Nafikiri ulikuwa na nia nzuri, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, wafanyabiashara, mtoza kodi na mlipa kodi ni kitu kile kile. Kwa hiyo cha kushangaza, kabla hatujakutana Jumatatu tarehe 15, Mheshimiwa Dedi akaita press conference. Alivyoita press conference kaongea, maana yake ameongea na umma wa Tanzania kwamba mimi kwenye kikao cha tarehe 13 nimesema uongo. Klipu iko imetambaza Tanzania nzima. Mimi sikujibu, nikanyamaza. Na sikujibu kwa sababu ya heshima yako, kwa sababu wewe ni kiongozi na hawa ni watu wa serikali. Huwezi kiongozi wako kama mkuu wa mkoa atoe maagizo kwamba tukutane, wewe Jumatatu ulipuke uende ukaongee na press conference. Kwa hiyo tulichogundua ni kwamba hawa waheshimiwa wanatupaga document inaitwa Arusha City Council Service Levy Declaration Form. Hii hapa. Sasa hii fomu tunapewa na hawa. Mimi hapa mheshimiwa nimeandika vizuri. Nimeandika yangu inaitwa Tanganyika Wilderness Camp Limited, iko Oljoro Road. TIN namba yangu ni 101 393 305. Nimefunga mstari. Nikawaandikia mimi nimefanya biashara ya 6.4 billion na 0.3% yao ni milioni 19 hii hapa. Nilipomaliza nikawapa hii karatasi, wakanipa control number. Walivyonipa control number mheshimiwa, hii hapa. Hii control number wao sasa kwenye mfumo wao inaitwa The Tanganyika Wilderness Camp. Hii hapa. Ya kwao, sio ya kwangu. Na code yangu, my code to the halmashauri, it's a totally different code of payment of Tanganyika and the Tanganyika. Two different code internally. Na ingine nitakuonyesha tu ya Tanganyika na the Tanganyika. Kwa hiyo mimi ninakosa gani hapa? Najuaje hizi pesa zimeingia halmashauri ama hazijaingia? Ni kwa nini nisizi challenge? Hii ndio issue. Hii document Mheshimiwa Paul, hii document sio ya kwangu. Document mimi niliyojaza ni hii hapa. Hii. Na muhuri wangu nimepiga. Huyu mheshimiwa yeye alipata wapi jina inaitwa The Tanganyika? Hii code business ID, hii business ID ni ya kwao. Wameni-identify mimi kwa business ID ya mtandao wao. Ya Tanganyika Wilderness Camps nikikuletea ni tofauti. Ukifungua unakuta control number yao hii hapa. Hii control number sasa ya shilingi 700,000 ni Tanganyika Wilderness Camps. This is my company. Ukiangalia system mfumo wao, ile ID iliyoko huku sio hiyo. Umeelewa sasa? Lakini simu namba aliyoweka hapa ya Tanganyika Wilderness Camps ni ya kwetu. Kwa hiyo ukichukua hii milioni 19 uchukue zingine za the Tanganyika, unakutana na ile milioni 20. Ukijumlisha na ile milioni 4 tuliolipa ambao officially ni Tanganyika Wilderness Camps, unapata ile 24. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio issue ilivyo. Straightforward. Abishe. Abishe asimame hapa, abishe kwa dokumenti hizi za kwao. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwa heshima na adabu kabisa, hizo TV zote alizoita siku ile kwa gharama yake ya serikali aziite tena, aniclear. Aniclear. Mimi si mwizi, sijawahi kuiba na sitaiba. Especially sitaibia wananchi wa Tanzania wala serikali yangu. Sio mwizi, sijawahi kuiba na sitaiba. Sawa? Kwenye nani, mimi niwaambie tu siri moja ndogo sana. Mwaka ile miaka iliyopita ile ya nyuma, mimi nilichukuliwa 4.2 billion. Akaunti zangu zilifungwa zote mheshimiwa, tarehe 23 Disemba 2022. Nimerudishiwa zote na huyu mama. Zote. Within 2 weeks nililalamika, within 2 weeks nimerudishiwa zote. Nimemkosa hata mahali pa kumwambia asante. Zote. Why? It's because it is union.
Kwa imani na kiapo changu kwa Mungu wangu, siwezi kukaa mahala pa dhuluma. Na haki ya mtu nilisema nitailinda kwa gharama yoyote. Na nilitamani tafasiri hiyo iende mpaka kwa mfagizi kwenye mkoa. Hasa kakaangu Chambulo, wewe umenisaidia kufast track tu. Hapa nimeshamwambia Kaimu Rasi, wale wote wanaohusika leo watachukuliwa na TAKUKURU kwenye mfumo wote wa malipo. Investigation itaanza leo kwa amri yangu. Kwa ila mkurugenzi, naomba mniachie. Lakini mimi kwa niaba ya serikali naomba niombe radhi wafanyabiashara. It's not the intention of the government, na sio matakwa yangu kama kiongozi wa mkoa. Lakini wakikosea hao wanakosea watu wangu. Kwa makosa yao yakienda nje siwezi kuyakataa kuwa si ya kwangu. Maana ni maibu ya kwangu. Maana mimi ndio nashindwa kuwasimamia. Lakini niachieni, nitajua namna ya kudili nalo, kwa sababu si jambo sahihi. Kwa naomba ili kakaangu uniachie, kwanza nikuombe radhi kwa niaba ya watendaji wangu, lakini pia uniachie nilifanyie kazi na hao watu wote na hizo document kama walikuwa wanafanya kwa taratibu, leo wote watachukuliwa.